Hii shimo limesaidia hata mchanga kutokimbia. Kama kuna cha kusaidia. Sema kama kuna cha kusaidia. Hivi maji pale uliingizaga kwa shilingi ngapi?
Eh.
Maji uliingizaga kwa shilingi ngapi pale?
27,000.
27,000.
Ah, 27, ilikuwa kwa mkopo kwanza kitu kidogo kidogo.
Ah.
Mimi nilipeleka baadaye mwishoni pale.
Ah.
Kama siku ngapi hivi. Nikalipa moja kwa moja, nikalipa cash.
Ah, ulianza kidogo kidogo.
Na kitu hivi.
40 na kitu.
Ah, lakini karibu na 70, karibu na 75.
Kwa hapo ndo 10, mfuko mmoja.
Eh, sasa inategemea na mchanga.
Ah, inategemea na mchanga.
Mchanga kwa vizuri.
Sijajua hicho kisima kama kinatoa maji hapo kwenye chips hapo. Kuna kipindi kilikuwa kinatoa maji kile kisima.
Wanauzaga hapo?
Eh, walikuwa wanauza something. Inategemea na ulio mkuta.
Ah, ndio wanakuuzia.
Yes, kwa hiyo zoezi linalofanyika hapa ni kuchanganya udongo na simenti. Udongo na simenti, udongo na simenti, mchanga na simenti. Kwa ajili ya kuanza kupiga plasta. Kiasi kinachotakiwa ni mfuko mmoja na ndoo 10. Kwa ukitaka kuchanganya ratio nzuri, ndoo 10 na mfuko mmoja wa simenti. Kijana mwenzangu, maisha ndo haya. Kinachotakiwa ni kupambana. Kupambana, usikate tamaa katika kila jambo. Pesa ndogo unayopata usiitumie kwa ajili ya kulewa, kuhonga wanawake, fanya vitu ambavyo havina faida. Fanya vitu ambavyo vina faida katika maisha yako na katika watoto wako. Kwa hiyo ujenzi ni kitu muhimu. Unavyojenga ni kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya watoto wako. Yaani, hey. Yes. Hivi ni tope sasa nimesha. Kazi na dawa, kazi na dawa, kazi na dawa. Kijana, usikate tamaa, fanya kazi kwa bidii, acha kulalalala.